Corona imekuwa kisingizio namba moja ambayo takriban Wakristo wamekuwa wakitumia pale wanapoulizwa kwa nini hawakutani. Licha ya mbinu mbalimbali zinazotumiwa za kuvaa barakoa pale watu wanapotakiwa kukutana, bado shetani amezidi kunyemelea imani za Wakristo wengi kiasi kwamba hawajaona umuhimu wa kukutana kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Kumwabudu Mungu.
Na mbaya zaidi, masokoni wanaenda, kwenye masherehe ambayo kwa sasa zinafanyika majumbani ambako wanabanana sana na uwezekano wa kupata corona ni mkubwa, ila bado wanaenda.
Na mbaya zaidi masokoni wanaenda, ila bado.
Hii ni hatari. Hii ni hatari.
Hii ni hatari.
Ni lini hali hii itatokomezwa? Au ni lini Wakristo watavaa barakoa ili kukutana na kupiga magoti mbele za Mungu ili kumuomba awaepushe na corona? Kati ya corona na Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi, nani mkuu? Ndiyo sababu kanisa la International Fellowship Church wanakualika kwenye mkutano mkubwa utakaofanyika tarehe 31 mwezi wa 12 2020. Lakini kwa heshima zaidi kutakuwa na mgeni rasmi kutoka Burundi. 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 Pastor de Papa kutoka Burundi. Pastor de Papa kutoka Burundi atakuwepo ili kufanya maombi na wakaaji wa Boise, Idaho kwa nyimbo zake zinazochangamsha na zenye kumsifu Mungu. Na kubwa zaidi ni pale atakapoungana na waimbaji wetu wa hapa Boise, Idaho kama vile dada yetu kipenzi Rita
Aye, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
na pamoja na Mr. Clement, bila kusahau waimbaji wengine wote kutoka makanisa mbalimbali. Mapasta pia wote watakuwepo ili kuomba utukufu wa Bwana. Mwaka huu ulikuwa mwaka wenye vituko vingi sana, mara corona, mara maandamano, ila kwa uwezo wake aliye juu bado tunapumua. Unakosaje kuja kumshukuru Mungu aliyekuepusha na hizi changamoto zote? International Fellowship Church wanakualika kwa mara nyingine ili kuja kufunga mwaka huu uliojaa vituko ndani yake na kukaribisha mwaka 2021 ambao kwa msaada wake Mungu aliyeumba mbingu na dunia, siku ile tunaenda kumuomba ili mwaka 2021 usiwe sawasawa na mwaka 2020. Tunaanza saa 3 usiku hadi saa 9 usiku. Kumbuka ni tarehe 31 mwaka 2012 2020, na tutakutana katika mjengo wa Kole Community Church ambayo address ya anwani yake ni 8775 West Ustick Road, Boise, Idaho, na zip code ni 8304. Kumbuka tena ni Disemba 31, 2020. Njoo upate kulishwa na baraka nyingi ambazo zitakuwepo.